You're bombing like a bomb with Giant Man.
Ni miaka miwili sasa imepita tangu mrembo aitwaye Risper Faith kuvujisha chats kuthibitisha kuwa yeye ndiye mtu ambaye alimsaidia mrembo kutokea nchini Kenya na pia msanii Tanasha Donna kumlink na watu ambao wanahusika na masuala ya kuyaboresha maumbo, yani kufanya SURGERY, kuongeza kama ni matiti ama makalio kwa watoto wa Body Design Kenya L. Kwa mwaka wa 2021 Risper Faith alisema kuwa Tanasha Donna ndiye mtu wa kwanza ambaye alimfuata kupitia Instagram, alimDM na kumwambia kuwa amevutiwa na umbo lake, anahitaji kufahamu ni wapi ambapo alifanya SURGERY, lakini mrembo huyo akamwambia kuwa yeye yupo natural, hajafanya SURGERY, lakini kuna watu ambao anaweza kumkutanisha nao ambao wanafanya mambo hayo, so akamlink kwa kumpeleka moja kwa moja. Na Faith mwenyewe alisema kuwa by then Body Design Kenya walikuwa wanatafuta influencer, mtu ambaye atapromote biashara yao kutokana na huduma hiyo ambayo amekuwa akitoa na kufanikiwa pakubwa sana. So Tanasha Donna alipomfuata akaona huyu ndiye atakuwa mtu sahihi ambaye anaweza kumlink kwa kuwapa promo watu hao ambao baada ya kufanyia SURGERY, basi alichokuwa anapaswa kukifanya ni kuwafanyia promotion kwenye mitandao yake ya kijamii. Lakini sasa inaelezwa kuwa baada ya Risper kumfanikisha Tanasha Donna kumfikisha kwa watu husika, lakini pia kufanyiwa plastic SURGERY vile ambavyo alihitaji na kumwendea sawa, hakuendana na makubaliano ambayo alikuwa ameingia na watu husika, ni watu ambao walimfanyia SURGERY kwa kufanya promotion kwenye mitandao yake ya kijamii, ni kuwatangaza kwanza kwa kusema kuwa mwili ambao ameupata maumbo jipya ambalo ameliongeza ni kutokea kwa watu hao, yani Body Design Kenya kufanya hivyo. Na hivyo sasa wahusika wakamtaka mrembo huyo kulipa kiasi cha fedha 850,000 za Kenya. Lakini sasa licha kumdai kiasi hicho cha fedha kutokana kwa mrembo huyo kutokushindwa kuendana na makubaliano ambayo walikuwa wamewekeana kuwa hatakuwa charge kiasi chochote cha fedha, lakini ambacho alipaswa tu kufanya baada ya SURGERY ni kuwapa promo, lakini hakufanya hivyo. So akadaiwa kiasi hicho cha fedha, lakini pia hakuyafanya malipo, na hivyo mrembo Risper Faith kuvujisha swala hili kwa mwaka wa 2021 na kuchukua nafasi tena kwa kusema kuwa baada tu mrembo huyo, yani Tanasha Donna, kufanya SURGERY na kufanikiwa, hata kumshukuru Risper Faith kwa kumpa linki, na sio hivyo, licha kudaiwa kiasi hicho cha fedha 850,000 hakulipa kiasi hicho, na hata baada ya kukamilika kwa SURGERY hakuwa akirudi kwa ajili ya kufanya check up, kutokana kuwa mtu yote ambaye anafanya SURGERY basi kuna ile clinic ambayo unakuwa unatakiwa kuhusu kuangalia afya yako, na hiki ni kitu ambacho kilikuwa ni very riskful kwake, lakini hakujali hilo. Yani baada tu kumaliza shida zake akaamua kusepa. So taarifa hii ilichukua nafasi pakubwa sana kwa mwaka 2021 na Tanasha Donna mwenyewe kufunguka kidai kuwa hizo ni taarifa za kutengenezwa, kuna vitu ambavyo vipo behind havijawekwa wazi, na ipo siku itakuja kufahamika tu, licha kuwa sasa haikubainika ni nini ambacho kiliendelea baada ya hapo. Lakini sasa kuna hii interview ambayo Mwenda Machali ameketi na Risper Faith kupitia Radio Maisha na kumuuliza kwa mrembo huyu sasa Risper Faith kama baada ya kile ambacho kilitokea kwa mwaka 2021 kuingia kwenye mzozo mkubwa sana kati yake na huyo rafiki ambaye alimfuata kwa ajili ya kupata msaada wa SURGERY Tanasha Donna, kama na ukaribu wote positive, and mrembo huyu ameweka wazi kuwa hapana, tangu kitendo kile kitokea kwa kipindi kile hawana urafiki, ni kama na beef, na Tanasha Donna alimblock kwenye social media zote. Ameelezea pia kwa ufupi kile ambacho kilitokea kwa kipindi kile kama ambavyo tayari ilikuwa imekwisha kuwekwa wazi kwa mwaka 2021 kupitia chats ambazo alizivujisha zikimhusisha yeye pamoja na Tanasha Donna, lakini pia maelezo ambayo aliyashare kwa blogger aitwaye Edgar. So sikia hiki ambacho nakisema hapa mrembo huyu, na ufahamu tu kuna mtandao alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao unakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata GB za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bando kwa M-Pesa hii leo utarejeshwa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.
You are the same girl ambaye ulikuja ukam out Tanasha, si ndio? Ama si wewe? Ni wewe ndio ukaja ukasema hakulipa ule mkopo.
Si, nilimuintroduce.
Alifanyiwa na mkopo. Oh, ulimintroduce pale.
Hiyo time walikuwa nataka, akaniandikia coincidentally, akaniandikia akaniambia, "Oh, kama mimi nimeongeza zangu," kwambia ni natural, lakini naweza kupeleka huku.
Body by Design wale.
We kitu yenye utafanya wa shout out.
Utawapatia, utawataja kwa mitandao.
Hiyo process ni expensive, ni 680,000 Kenya shillings ya kutolewa mafuta sehemu moja uwekewe kwengine.
Unawekwa nyingine.
Si akafanyiwa akawa sawa, lakini akayapotea.
Okay.
Sasa we kama ni mwenye establishment utatafuta nani? Si akanitafuta mimi?
Wewe uliintroduce.
We ndo ulimleta, mbona ametukimbia hajatupost? Ikawa police case, mambo mingi sana.
Oh, really?
Yeah, it was a big story. Ni vile hata siwezi enda into details.
Yeah.
Sitaki ku lose my contract. Asema
Okay. Nyinyi washikaji ama si my friends anymore?
no, aliniblock kila pahali.
Okay. All right.